Nimedhani kidogo tuzungumze. Kuna mambo ya kuzungumza. Kuna mambo ya kuzungumza ambayo nafikiria ni vizuri tukayazungumza, ambayo nimeyaona katika sakata linaloendelea la huu ugonjwa. Kuna mambo kama 10 hivi au 10 na kitu, mengine utaongezea mwenyewe, kuna mengine utaongezea mwenyewe. Katika kinachoendelea sasa hivi katika East Africa na hasa katika nchi yetu, ni vizuri kuelewa. Nazungumza nikitokea katika nchi ambayo imeathirika sana na ugonjwa huu wa COVID-19. Takriban watu 70,000 wameshapoteza maisha yao. Kwa hiyo ninazungumza kutoka katika kile ambacho ninakiishi, ninaishi katika nchi hiyo. Sasa jambo la kwanza la kuweza kufahamu ni kwamba lazima tufike katika wakati wa kushawishika na kujua pasi na shaka, number one, ya kwamba ugonjwa upo. Pamoja na yanayozungumzwa yeyote, yasikutoe katika ukweli kwamba ugonjwa upo. Number one, ugonjwa upo. Number two, ya kwamba mashine nzuri za kupima ugonjwa zipo. Number three, mashine feki, mashine mbovu za kupima ugonjwa na zenyewe zipo. Yaani haya yote lazima tuyafahamu. Number 3, wataalamu wazuri wa kupima ugonjwa wapo. Namba inayofuatia, wataalamu feki wa kupima ugonjwa huu COVID-19 wapo. Unasikia zungumza? Naendelea. Haya mambo ya kufahamu. Sasa weka mwenyewe hesabu nimefika namba ngapi? Maana mimi hapa nafyatuka tu kwa jinsi ambavyo na download. Wanasiasa wanaojua habari ya ugonjwa huu, wanasiasa wapo. Wanasiasa wasiojua habari ya ugonjwa huu wapo. Wanasiasa wanaotumia ugonjwa huu vizuri kwa ajili ya kuelimisha watu wapo. Wanasiasa wanaotumia vibaya ugonjwa huu wapo. Wanasiasa wanaotumia ugonjwa huu kujipatia umaarufu wapo. Nasikia ninachozungumza? Naendelea, unisikilize. Mabeberu wanaotutakia mabaya kupitia ugonjwa huu wapo. Sasa natumia neno mabeberu kwa makusudi, hata kama nisingependa kuitumia, kwa sababu wakati mwingine sifahamu maana halisi, lakini naitumia hivyo hivyo kiujumla ujumla. Mabeberu wanaotumia, yani wanaotumia COVID-19 kinyume na sisi wapo, lakini mabeberu vile vile wanaotuwazia mema kupitia ugonjwa huu wapo, na ndio sababu wanatoa misaada, wanatupa na misaada, wanatupa na hela, wapo. Unasikia ninachozungumza? Maana ukiuliza watu kwamba hivi unaposema mabeberu maana yake nini, hakuna maelezo ya kufanya mtu aelewe, aseme kumbe beberu ni mtu fulani. Yaani hakuna mtu anayetoa maelezo. Ni kama vile mtu anakuambia usichanganye dini na siasa, alafu unamwambia okay, nisaidie kujua mambo ya dini ni yepi na ya siasa ni yepi. Unashangaa hana maelezo, ila amekuandikia tu kwamba usichanganye mambo ya dini na siasa, ila hana maelezo kukwambia haya ni ya dini na haya ni ya siasa. Sasa mimi nafahamu kitu kimoja kwamba wanasiasa wanafundisha, wanatangaza amani. Wanadini wanafanyaje? Amani. Wanasiasa wanatangaza upendo, wanadini upendo. Wanasiasa wanazungumza mshikamano, wanadini mshikamano. Wanasiasa kufanya kazi kwa bidii, wanadini kazi kwa bidii. Wanasiasa jamani, tulipe kodi, wanadini tulipe kodi. Lakini ukweli wenyewe ni kwamba hayo ambayo wanasiasa wanayazungumza hayakuanzia kwenye siasa, yalianzia kwa Mwenyezi Mungu, ndiko yalikoanzia. Unapozungumzia wanasiasa anakuambia rushwa haifai, rushwa haikuanzia kwenye siasa, rushwa imeanzia kwa Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wa siasa huwa wanaiga.
Kwa Mungu. Ndiko walikoanza, waliiga kwa Mungu. Alafu sasa baada ya kuiga kwa Mungu wakajifanya kwamba sasa ndio ya kwao. Unaelewa? Yaani wakafanya hayo yani ya kwao. Yaani sasa unashangaa wanakwambia msiingize mambo ya siasa kwenye mahubiri yenu. Msiingize sasa unashangaa siasa ni nini? Maana siasa iko wapi? Yaani unajua mimi kuna wakati nafikiria napata shida sana. Napata shida sana. Lakini mimi nikielezea siasa, acha ile kuelezea mtu alikopi shuleni. Mimi si kopi. Mimi nimesoma alafu najaribu kutafuta nawezaje jambo kulielezea. Siasa ni kitu gani? Siasa ni mfumo wa kiutawala ambao unaamua hatima ya maisha yote ya mwanadamu. Yaani siasa. Yaani maamuzi yanayotokana na huo mfumo ndio yanasababisha mwanadamu aende vipi. Aende vipi. Ni kama unasikia viwanja vile vya high density alafu medium na hivi. Sasa wewe kwa mfano kama Tanzania nchi kubwa kama hivi, unapima high density ya nini? Ni kwa sababu ulikopi tu siasa zile za Uingereza alafu hukuzifanyia tathmini katika nchi yako. Na wewe unaweka high density, high density, high density ya nini? Unaweka high density ya nini kwenye nchi kama Tanzania ambayo ina eneo kubwa ambalo halijatumika? Wale Uingereza wako wengi alafu kanchi kao kadogo. Na wewe umekopi kule kwa sababu yani hukuelimika, yani ulienda kusoma lakini hukuelimika, alafu unakuja kutoa high density, high density. Anyway. Okay. Kwa hiyo mabeberu wanaotuwazia mazuri wapo. Wapo kabisa. Wapo. Ndio sababu wanatupa hela na misaada mbalimbali. Maana wakati mwingine mabeberu, unaposema mabeberu, muulize mtu hivi, unaposema mabeberu maana yake nini? Mimi nimesikia swala la mabeberu tangu kipindi cha Mwalimu Nyerere. Lakini ukielezea vizuri, zamani mabeberu ilikuwa kama vile wakoloni, ilikuwa inapata picha. Sasa leo sijajua. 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 Wanakuja watu wanatupa hela za misaada ya malaria, mamilioni ya pesa. Sijui hao ndio mabeberu. Mimi sielewi. Yaani huna maelezo. Mimi napenda kujua, yani nataka nijue kwamba hili jambo maana yake ni kitu fulani. Ndio nilivyo. Nataka nielewe. Na mtu aliyejua sana ana kawaida ya kurahisisha mambo ili wale wasiojua sana na wao waweze kujua. Kwa hiyo nataka nikwambie, nirudie tena kusema kwamba ugonjwa upo. Sahau mengine yote ambayo nimezungumza, lakini ugonjwa upo. Sasa na vile vile niseme kama namalizia ni kwamba wanasiasa ambao wenyewe wapo kupendwa na watu wote kupitia ugonjwa huu wapo. Yaani maana yake ni wanasiasa ambao yani wao ni pendeza kote kote. Yaani huku wanataka kupendezesha na huku wanataka kupendezesha. Yaani hawana msimamo wao wenyewe. Ndugu zangu, haya mavifaa ya ovyo ovyo ni wenyewe hapo kama nilivyosema. Na yanaweza yakatumiwa kabisa kama vile mheshimiwa alivyosema. Yanaweza yakatumiwa kwa makusudi ya kusababisha shida zaidi. Uingereza kule wamerudisha mavifaa yale. Wanataka China walipe hela zao. Unaelewa? Sasa tunaposikia sikia maneno tuwe tunasikia na kuangalia vizuri. Kwa sababu tunahusika na jambo la maisha ya watu. Jambo la maisha ya watu sio jambo la kufanyia mchezo. Linataka kabisa uzalendo wa hali ya juu kabisa ili watu wasije wakatake advantage na wakaingiza vitu vyao na baadaye ikawa shida katika nchi yetu. Lakini vile vile tufahamu kwamba bado kuna watu wengine wana vitu vizuri vya kutusaidia huku, na kwa hiyo tuwe makini sana. Na mimi nasema kila wakati ninapofundisha tangu miaka yote zaidi ya miaka 25 huko nafundisha, nawaambia hivi, wenye hekima weka akiba ya maneno. Naitwa Mzee Fumbua Macho, kazi yangu ndo kama hiyo, kukusaidia kwenye kona mbalimbali. Lakini nataka ninapoondoka ufahamu kitu kimoja, ya kwamba unisikie, ya kwamba ugonjwa unasikia wa COVID-19 upo. Niandikie basi kama unasikia raha. Pepere yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Agaya.